E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili ukawe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Zikiwa zimesalia saa chache Ligi Kuu Tanzania Bara NBC iweze kuanza, lakini pia mashindano mengine mengi yaweze kuanza, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika na mashindano mengine mengi ili yaweze kuanza. So hizi kaeka za michezo mbalimbali msimu ujao tayari zinakaribia. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda ni mchache. Watani wa jadi walikutana siku za hivi karibuni katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii, lakini baada ya hapo Dar es Salaam Young Africa akacheza fainali Ngao ya Jamii na kuibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Azam FC. Lakini cha kushangaza katika fainali ile, bao la mwisho baada ya kufungwa lakini na baada ya kutamatika kwa mchezo huo, kwa maana assist aliyoitoa Clatous Chota Chama kwa Clement Mzize, Chama hakuwa na furaha katika mchezo huo, aliingizwa dakika ya 80 ya mchezo, lakini baada ya kutamatika kwa mchezo huo na katika kuvaa medali, Chama hakuonekana kabisa kwenye uvaaji wa medali za ushindi, hivyo kuleta sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia na wadau wa soka. Inakuwaje Chama hana furaha? Inakuwaje kombe la kwanza la msimu Chama ashangilii, Chama hana furaha? Lakini nyuma ya pazia ni kwamba kwenye mkataba wa Clatous Chota Chama kuna kipengele cha kwamba Chama anatakiwa aanze first 11, kwamba Chama anatakiwa aanze first 11. Hivyo competition ya namba pale Dar es Salaam Young Africa mbele ya Stephane Aziz Ki, The Magician, Duke Abuya pamoja na Pacome Zouzoua inakuwa ngumu na changamoto kwa kocha Miguel Angel Gamondi kumwanzisha Clatous Chota Chama, jambo linalopelekea Chama kukaa benchi na kuingizwa kipindi cha pili dakika za jioni. Hivyo Chama kufurahishwa na kitendo kile kwenye fainali ile, lakini inakuwa ni mojawapo ya kuvunja makubaliano ya kimkataba kwamba Chama anatakiwa aanze first 11 katika mkataba wake aliosaini na Dar es Salaam Young Africa kuna kipengele ambacho kinavunjwa. Hivyo hii inaleta sintofahamu kwa baadhi ya wadau wa soka, lakini pia wanachama wa Dar es Salaam Young Africa. Inakuwaje Chama analazimisha aanze first 11 ili hali anaona hali halisi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa? Lakini kabla ya usajili wa Clatous Chota Chama, wengi walikuwa wanasema kwa nini Chama aende Dar es Salaam Young Africa ikiwa Dar es Salaam Young Africa inajitosheleza, ina viungo wa kutosha, washambuliaji, hivyo Chama huenda akakosa namba pale au akaanza kipindi cha pili. Lakini hayawi hayawi yamekuwa baada ya Chama kukaa benchi sana, hivyo anaona mambo ni magumu, anaenda kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Jangwani Dar es Salaam Young Africa, kwa kuwa kuna baadhi ya kipengele kwenye mkataba akitimiwi, kwa maana akitimizwi, kwa maana wanavunja mkataba Dar es Salaam Young Africa uliokubaliwa kwamba Chama anatakiwe awe kwenye first 11 ya kocha mwa Argentina Miguel Angel Gamondi. Hivyo Chama kukaa kwake benchi na kutokea sabu imeleta sintofahamu hadi na yeye kutokuwa na furaha na kuonyesha hali ya huzuni pindi ambapo mechi inatamatika. Mechi ya juzi kwenye fainali ya kombe la Ngao ya Jamii, Chama aliingizwa dakika za jioni, hivyo ikaleta sintofahamu kwake, akawa na huzuni hadi akwenda kuvaa medali ya ushindi na kushangilia na wenzake baada ya mafanikio aliyopata mbele ya Azam FC baada ya kuichapa mabao 4-1, huku bao la mwisho akitoa pasi ya mwisho kwa maana ya assist kwa Clement Mzize ambaye alifunga bao la 4. Hivyo Chama kufurahishwa na kile ambacho kinaendelea kwenye benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa. Kubwa zaidi ni kutokumwanzisha katika kikosi cha kwanza, kwa maana yeye anapenda aanze kwenye first 11 ile ya wachezaji 11, aanze kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo yeye apendezwi na kile ambacho kinaendelea. Hivyo makubaliano yake ya kimkataba na Dar es Salaam Young Africa ni kuwa aanzishwe kwenye kikosi cha wachezaji 11, lakini yeye anaingizwa dakika za jioni za mchezo. Mchezo unakaribia kutamatika, ndipo Chama anaamshwa kwenda kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki, jambo ambalo linakuwa gumu kwake, lakini pia na kwa kocha Miguel Gamondi, amwanzishe Chama au Stephane Aziz Ki, au amwanzishe Chama au Pacome Zouzoua, au Pacome akae benchi Chama aanze, au Aziz Ki akae benchi Chama aanze. Hivyo kuna competition kubwa ya namba pale Dar es Salaam Young Africa. Muda wote Chama ataondoka klabuni hapo na kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu kwingine. Hivyo nini hasa kitaenda kutokea? Salia hapa hapa, mengi nitakusogezea. Cha kufanya ni usubscribe, ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili ukawe wa kwanza kupata habari zote za Michezo kubwa zaidi ni tunapoelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, matukio yote yanahusu michezo yetu ya ndani lakini pia na nje, michezo ya kimataifa. Wawakilishi wetu wanne Simba na Coastal Union wakicheza kombe la shirikisho barani Afrika, huku Dar es Salaam Young Africa na Azam FC wakiungana kucheza CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment juu ya sakata la Chama na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuto kuanzishwa katika First 11. Toa maoni yako, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikuombe usubscribe. Asante na nikutakia wakati mwema.